Sasa hii elimu unaitoaje? Nataka nijue mfumo wake.
Okay. Mfumo wake sasa ni kwamba si nimesema kuna taaluma, kuna nyenzo, kuna mbinu.
Mm. Eh.
Nyenzo kubwa sana muhimu, kuna dodoso linaitwa Mind Body Type Questionnaire.
Mm. Okay.
Ni dodoso ambalo linakuuliza maswali fulani fulani, yametengenezwa kisayansi kabisa, lakini huna haja ya kunieleza siri yako yoyote.
Mm. Okay.
Unaweza ukaweka moja au ukaweka tatu au ukaweka tano. Tano manake nakubali kabisa, linakubalika.
Mm.
Hili tatu katikati. Hili moja, hili halinihusu kabisa.
Mm-mm.
Basi huna haja kuniambia kitu chochote. Sasa ina peji 5.
Aha.
Ukurasa wa kwanza ukishaujaza, na nitaweza nikakwambia nikakupa feedback kwamba Mwenyezi Mungu siku ulivyotungwa mimba ulirithi vitu hivi na hivi kutoka kwa baba yako na mama yako kwa vizazi vyote, siku ya kutunga mimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo talanta zako ni hizi na hizi na hizi. Kwa kweli hiyo elimu ni muhimu sana. Mimi nilikuwa najishangaa kwa nini mimi wakati mwingine ni mtu mwema, yani kwa kweli nimepoa sana, tena ni mtu ambaye nina huruma na nini, lakini ukinikanyaga vibaya ninabadilika, ninaweza nikakubadilikia ukashangaa huyu ni mtu gani.
Mm. Mm.
Najiuliza kwa nini hizi hawa huyu Kurwa na Doto ni watu gani wanaishi kwenye nafsi yangu ambao wanaweza kubadilika hivi?
Eh.
Kumbe kwa kufahamu ile Mind Body Type Questionnaire nikaja kujua kwamba kuna sehemu ya nilipopata talanta nimepata kwa Mwenyezi Mungu ambazo zinanifanya mimi naona urahisi sana kukuambia ukweli, tena naona vigumu kukukopesha kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mimi kuna na huruma na nini, lakini sasa inategemea Na upande wa tatu pia kunaweza kunakuta kwamba kuna watu wenye vipaji ambavyo ni vya muziki, vya ubunifu na nini, unaona kule.
Eh. Okay. Mm.
Na kama kwa kweli walimu wangekuwa wanajua kusoma hivyo kwa ajili ya watoto wangewaongoza vizuri sana hata kuchagua masomo. Sasa nikaja kujua wakati ambapo ninamcharukia mtu ni kwamba sasa kuna kitu amegusa, huyu ambaye hakopeshi ndio ametibuka.
Mm. Mm.
Sasa kujua hivyo kunasaidia kwanza kujua kwamba kumbe kuwa na ungangari na kutoogopa mtu ni kitu kizuri kwenye uongozi. Lakini sasa lazima ukiona sasa inazidi, lazima uweze kuweka mizani ikae sawa, ndio tunatafuta balance.
Mm.
Na kitu muhimu ni ile awareness. Ukishajisikia kwamba huyu tunamuita Peter, Pita, huyu Peter wangu huyu naona sasa hivi anaanza kucharuka, hebu nimpooze, naanza kupumua.
Mm.
Naanza kupumua. Nikiona kwamba kwa kweli huu mjadala kwa kweli huko unako kwenda hatutafika, unatafuta mbinu nyingine, unaona.
Okay.
So uongozi wako unakuwa na hekima kutokana na unavyojisoma we mwenyewe.
Naam.
Ukijikuta kwamba hapa yani nikisema hili neno halitafaa, sasa nitafanyaje? Wengine anakuambia kunywa maji, mimi nakwambia pumua.
Mm.
Sasa unaweza kupumua pale umekaa tu na kuonyesha namna ya kupumua, unapumua, mtu hajui unapumua, lakini kweli inakupooza. Mambo mengi, vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo unafundishwa. Halafu kuna mwingine sasa, yule ambaye ana tuseme ana huruma sana, lazima ajue wakati binadamu tunafahamiana, si yule yule bwana yule kwanza atakubali tu, watakulimbikizia vitu na wewe utakubali. Mwishoni kazi zinakuzidi, unashindwa kudeliver, unaanza sasa kulaumiwa, unaanza sasa ndio hivyo. Na wengine tumezoea tumelelewa kwamba kila siku unataka kuwapendezesha watu.
Mm.
Kupendezesha watu ni kazi kweli. Unavyopendezesha mtu unajirudisha chini wewe, nafsi itakudai kwamba pale hukufanya haki, umeongopa, yani umejiondoa lawama lakini nafsi haijafurahi.
Mm.
Kwa hivyo ukishajua hivyo, yani changamoto kwenye uongozi, kwenye maisha, yani unaziona, unazifurahia. Manake kwa kawaida zinakuonyesha pale ambapo unahitaji kubadilika.
Okay.
Na ukishajua hivyo, unafundishwa sasa mbinu. Mbinu mojawapo kubwa ambayo nafundisha watu ni namna ya kufanya utafakari mchakato ambao tunasema ni meditation kwa Kiingereza.
Mhm.
Na ina faida gani, inafanywaje, je, wakati ukiwa kazini, asubuhi, jioni, wakati wa kulala. Kuna mbinu hizo za kumudu mwili bila dawa.
Yeah.
Halafu pia kuna mambo mengine, namna kwenye hilo la kufundisha namna ya kumudu hisia zako, tunafundisha namna ya kuwa na majadiliano na mtu ambaye hukubaliani naye kwa namna ambayo mnaweza mkaondoka pale mkafikiana hata kama mkukubaliana.
Mm.
Ziko mbinu.
Okay.
Sasa mbinu moja hapo ni kwamba wakati mnaongea hamuanzi labda kama ni kati ya wanasiasa ambao saa nyingine wanaanza kwa jazba moja kwa moja, lakini kwa mazungumzo ya kawaida ofisini mnaanza, halafu maanake anakuambia 90% mazungumzo yetu ni amani, lakini na 10% zinaitwa crucial conversations, yani ni majadiliano ambayo ya hatari.
Mm. Mm.
Sasa lazima ujue mnavyozungumza ni wapi, lazima kupeana, yani unajua lazima tuwekeane mipaka. Watu wengine hatuna mipaka. Lazima uwe na mipaka kwa nafsi yako na nafsi ya mwenzio. Sasa ukiona kwamba mjadala unazidi mipaka, ni juu yako kurudi nyuma.
Mm.
Kwanza kutambua hilo, da, hapa tumevuka mpaka, hapa huyu bwana kavuka mpaka. Sasa kwanza amefanya makusudi, ananichokoza mimi.
Mm.
Sasa ni juu yangu kuimudu hii hali. Sasa ninajiruhusu kukasirika au ninajiruhusu kumwendekeza bila kumpaka mafuta kutoka nje ya chupa?
Mm.
Maanake sio unamwendekeza mtu kwamba kana kwamba umemuogopa. Kiukweli unataka kupata solution. Ah, hivi kweli, kwa hiyo unasemaje bwana kwamba hili jambo unataka, yani unataka unamsaidia kulielezea lile jambo kama unavyoelewa anavyotaka,
Mm.
ili ukishamuelewa uweze sasa kukusema basi kama ndivyo ndio unavyotaka, sasa unaonaje? Lakini kwa hiyo lazima utembee, ujifunze kutembea kwenye viatu vya yule mtu, ukutane naye pale alipo tena, yani umsaidie sana, ueleze vizuri kuliko alivyokueleza wewe, aelewe kwamba umemwelewa.
Okay. Mm.
Hiyo kwamba umemwelewa unampoza kikubwa sana, na sio unampaka mafuta kutoka nje ya chupa. Umempa heshima kusema ninakusikia. Watu wengi hatuna tabia ya kumsikiliza mtu kikweli. Unasikiliza kusudi umjibu, tena umjibu kwa ubabe zaidi kuliko alivyo.
Mm, kweli. Yeah.
Jiko mwanangu huo, yani hiyo luxury huna. Ukienda hivyo huwezi ukaongoza maisha yako wala ya mtu mwingine, na siku zote utakuwa una matatizo. Kwa hiyo ukishamwambia aha, kwa hiyo unasema tena, usemi kwa kejeli, kwa hiyo una maana ungetaka iwe hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ehe, haya nimekusikia. Sasa nakuomba unisikiliza na mimi nikwambie nataka iwe vipi, na unamwambia.
Mm. Okay.
Na wakati mwingine tukiwa kama mambo ni magumu, kuna kijiti fulani nakupa, naambia we bwana, we unayesikiliza unashika hicho kijiti, unamsikiliza, alafu unamwambia kwa hiyo unasema hivi na hivi, mpaka aridhike kwamba umeelewa kweli alichokuwa nakisema.
Mm.
Hujakubaliana naye, unataka kumwelewa.
Yeah.
Kimaliza ambia haya bwana, kijiti hichi nisikilize sasa mimi na mimi nikwambie hivi na hivi, na utashangaa. Yani mnafika mahali kwanza mnakuta kwamba tofauti zenu sio kubwa kwa vile mmesikilizana.
Okay.
Mara nyingi watu wanachukia kwamba hujamuonyesha heshima, lakini ukishamsikiliza najua
Unamcrush.
sasa ukimcrush, na hili ni kosa tunafanya hata wanawake na wanaume ndani ya nyumba.
Mm.
Unamsema mwanamme, unamtundika ukutani, unamsukuma mgongo mpaka unaingia kwenye matofali, alafu unamtegemea atakuja kuteremka awe mume. Iweje?
Yeah.
Haiwezekani. Na pia wewe mume ukishamsema mwanamke, umemdharau, umemfanya nini mpaka akawa takataka, ataamka tena aje awe mke. Kwa hiyo na mtoto, hata watoto tunawalelea hivyo.
Mm.
Kwa hivyo ukishajua hizi mbinu, unaanza kujua umuhimu wa kuheshimu utu. Utu wako wewe kwanza. Wewe ukiwa ni mtu unakosea watu utu, wewe mwenyewe una udharau utu wako, unajua. Ukishajua hivyo, yani unabadilika. Alafu unapobadilika stress hakuna mwanangu, haipo.
Mm.
Kwa hiyo tunasema namna ya kuwa na maongezi ya mafanikio wa katika hali ya hatari. Na hali ya hatari ni pale ambapo kila mmoja sasa anataka kuchukua upande wake. Tusikilizane kwanza, upande wako umesema hivi na hivi, nimekuelewa vizuri, haya, naomba na mimi nikueleweshe kusudi mkishaelewana mtakubaliana tu. Hata mkikubaliana kutokubaliana, lakini mtashikana mkono. Haya bwana, basi wewe kaa na mimi nikae na kwangu, lakini tuheshimiane, maanake ndio demokrasia, tukisikilizana. Kwa hiyo kuna mbinu za kuishi ambazo hatufundishwi darasani, hatufundishwi mara nyingi hata huko majumbani. Ndio hivyo, wazee wetu nao wamekuwa wakali, wamelelewa kwa kupigwa, na wao wametulelea kwa kupiga, na sisi tuna hivyo. Kwa hiyo
Ulichokisema nimekumbuka scenario mbili ambazo huwa zinazitokea katika mazungumzo ya crucial conversation kwenye movie ama kwenye maisha ya kawaida.
conversations
Unaona labda mtu na mfanyakazi wake wamefika katika hiyo, mtu anashindwa kuvumilia, anasema I quit, anaamua kuacha kazi kwa sababu pengine angevumilia tu kidogo wangepata solution na wala hakuna mtu ambaye angeacha kazi. Ama bosi anamfukuza ambaye you are fired kwa sababu anahisi kama vile unanikosea heshima.
Unakosea heshima.
Yeah.
Sasa kuna neno umetumia, huo mfano unanipa nafasi, kuna neno umetumia ambalo kwenye taaluma ninayofundisha
Mm. Yeah.
tunasema kwamba ni hatuhukumu.
Okay.
Kuna lugha ambayo ni ya hukumu, na hukumu kama ni technical term.
Mm.
Kwa mfano kuvumilia, kuvumilia hakuna wema.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuvumilia, mtu akivumilia ina maana amenyamaza, lakini kwa vile ameshindwa, ameona sasa hana suluhu hapo, kwa hiyo amenyong'onyea.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kile kinyongo hakitaleta maendeleo.
Mm-hmm.
Ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa anasema sisi uongozi wetu tunavyosema kijijini kule, na wakati tunaongea mambo ya ujamaa, ni kwamba watu wa viongozi wetu walizoea kukaa chini ya mti wanazungumza mpaka wanakubaliana, hata kama itabidi ifike saa ngapi ya usiku.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere hakuamini mambo ya demokrasia ambayo inasema wengi wape. Alisema kama kuna mtu mmoja hakuridhika, bado hamjafanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo ya ubabe kwamba chama changu kinasema hiki na chama changu na hatutakaa tukutane, yani hiyo ni njia ya kuua mawasiliano kabisa, ni njia ya kuua nchi kabisa. Katika hali hiyo kuna haja ya kutafuta kwanza common, yani kitu gani ambacho hata kama ni vyama vya siasa hivi kweli nyie wote si vyama vya siasa?
Mm.
Sisi wananchi tunawapigia kura. Nyie ajenda yenu ni nini ambayo itatusaidia sisi? Mkubaliane kwanza, kuna ajenda ambayo kila chama lazima iweze kuchangia na iseme lazima kitekelezwe. Zaidi ya hapo ni chama sasa kujitahidi kuonyesha kwamba sisi tuna uhodari zaidi. Lakini kama wote mnagomba kama chama, mnajigombea nafsi zenu, mmetuuza, hamgombei nafsi zetu. Kati ya bosi na mfanyakazi, ile hali ulioisema I quit ni hasira, na hasira ni hasara.
Yeah.
Na sasa mimi nilivyokuwa bosi, mambo nimesema mambo haya nilikuwa siyajui, ndio yamenifanya nikawa najiuliza, lakini lazima kuwe na njia bora zaidi ya hili. Katika niliojifunza sasa ni kwamba yule ambaye ana power zaidi ndio anapaswa kuwa msikivu zaidi.
Mm. Okay.
Manake unaweza kuafford kuwa msikivu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri ukiwa sasa kwenye nafasi ya power, ukiona yamefika hivyo, ni vizuri useme hebu tuyaache hapa, tuje tuyarudie baadaye, ngoja tukafanye mengine.
Okay.
Unajipa nafasi ya kutafakari ili utafute njia ambayo unaweza mkapata makubaliano na kila mmoja akabaki na hadhi yake. Kinachogomba ni nafsi tu.
Mm.
Kila mtu akiona hadhi yake imeheshimiwa, watu hukubaliana. Lakini mtu akiona hadhi yake imekanyagwa, hata angekuwa wanasema nini, hata angekuwa nini yule mnyoo, kimkanyaga anageuka.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu mdogo, nafsi ni nafsi. Na yule ambaye ni bosi kweli ajipe ruksa, na ikibidi aombe hata radhi, kusema niwie radhi, naona hapa nimevuka kidogo, hebu tuyachie hapa, tuje tuyarudie baadaye.
Mm.
Inataka moyo, inataka kujimudu nafsi, ndio inataka kutibu nafsi.
Yeah.
Ni vitu kama hivyo sasa vinaonyesha hapa na mimi nilizidi. Unaona eh? Basi hata mtoto inabidi saa nyingine unaambia da mwanangu baadaye, lakini sio hapo hapo.
Mm-mm.
Da pale
Ni overreact.
kwa kweli uniwie radhi, ilikuwa sio kukuhusu wewe, nilikuwa na jambo jingine, niwie radhi.
Yeah. Yeah.
Kitu chochote kunachotafuta ni nafsi yako na ya mwingine ipate haki, isidharaulike. Na ukiweza kufanya hivyo, kwa kweli hakuna kitakachotushinda hapa duniani.
Mm.
Kwa hiyo ni nafasi mbalimbali ambazo alafu na pia kama sasa saa zote mtu unalipuka, unajua kwamba kwamba nafsi imeathirika sana.
Mm.
Wakati mwingine naweza nikakushauri kusema peji tu peji ya pili mpaka peji ya 5. Sasa nikaona maana naambia hizi score hizi naona kama hivi sasa hivi unawasiliana na daktari gani? Kuhusu nini mama? Labda kuhusu hali mahusiano, unajisikiaje? Sina neno. Hapana mwana, hapa naona kama sasa hivi hapo ulipo ungehitaji upate dawa ile ya kupungua, manake uko mahali ambapo inabidi upooze. Na mwingine namwambia kabisa, yani ingebidi hata uwe hospitali.
Mm.
Kutokana na zile alivyofika. Ndio maana unakuta mtu anapata stroke, hajielewi, kwa sababu anakwenda na ile hali, anakwenda na ile hali, amekusha kuizoea, anaona kama ni kawaida.
Sawa sawa.
Kumbe lile dodoso linaweza likakuonyesha kabisa kwamba hali ya mwili iko hivi, lakini hali ya akili ndio tunaangalia zaidi.
Mm.
Maanake ukitibu akili inatibu mwili vile vile, na mwili ukitibu akili na chakula unapata nani kupona. Kwa hivyo lile dodoso, uliniuliza swali lile dodoso ndio kitu muhimu sana. Kwa hiyo ukishajaza ninakuelewesha, halafu peji ya pili mpaka ukurasa wa mwisho ninakuonyesha namna yale majibu, namna ya kuenda kuyatumia yale majibu ujitibu mwenyewe.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa nini sisi hatusikilizi kwa tulivyofundishwa, hatusikilizi matatizo yako? Kwa sababu gani? Sio rahisi wewe ukanieleza mimi tatizo lako nikalielewa jinsi linavyokuunguza wewe.
Mm.
Kwanza utashindwa kujieleza, pia utaona soni. Lakini nikikuonyesha namna ya kutumia ile dawa elimu, kwa vile ni wewe mwenyewe na daftari lako na kalamu yako, nakwambia andika, andika. Unajiuliza hili swali nimejibu hivi kwa nini? Ni kitu gani kinanisibu? Unaandika wewe mwenyewe kwenye daftari lako, kitu fulani, kitu fulani. Nakwambia andika vile vitu ambavyo unaweza ni wewe peke yako unaweza kuvifanyia kazi, na pia unaweza kupima maendeleo. Huwezi kusema nimekasirika, mke wangu kanikasirisha. Hilo sahau. Hakuna mtu anayeweza kukukasirisha kama hujajipa ruksa.
Mm.
Wewe na mimi ndo tunajikasirisha, wewe na mimi ndo tunaweza kujiponesha. Kwa hiyo unaandika vile vitu. Ni kwamba nilikuwa nimeishiwa, sasa katika kujificha nikakasirika, lakini kweli sina pesa.
Yeah.
Nani anaona? Si wewe na daftari yako?
Eh.
Ehe, sina pesa. Da, nahitaji hela ngapi vile?
Nahitaji milioni na nusu. Okay. Haya, na lingine tena, sijui biashara yangu au kazi. Yaani unaandika kabisa zile changamoto za kikweli.
Yeah.
Kisha unasema unajiambia sasa nifanyeje niweze kutatua haya. Unatafuta mikakati ambayo kweli unaweza kuifanya. Alafu ni muda gani niwe nimeyamaliza haya mambo? Unajiwekea muda. Unafanya moja kwa moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Na jinsi unavyozidi kuyatatua unaona ala, kumbe haya mambo naweza nikayatatua. Lakini kwa vile yanakukwamisha tu, hujayapangilia, huoni njia. Lakini kila changamoto mwanangu inakuonyesha njia. Kwa mfano, unajua marehemu Rais Magufuli aliwahi kusema, watu anasema vyuma vimekaza, lakini mimi nawashauri kwamba mtafute mbinu nyingine. Na ukifanya shughuli au biashara yoyote ambayo mimi naweza kuwa mteja wako kama serikali, mimi niko radhi. Ukweli ni kwamba waliosikiliza hicho kitu sasa hivi wako matajiri. Unaona hivi wanavyojenga mabarabara na manini, kwani si wako na makandarasi mwanangu?
Kweli.
Sasa wewe labda ulikuwa leo hii wewe ukiamua, si unaweza kuamua ndio nafanya hizi mwanahabari, lakini pia nataka kufanya biashara fulani. Katuambia nataka muwe mabilionea.
Yeah.
Madini tunayo, sijui mali ghafi. Sasa wewe mwenyewe tu kubuni, kwani lazima uwe mwanahabari mpaka kufa kwako? Unaona? Kwa hiyo kila changamoto ina fursa. Kwa hiyo wewe unahitaji milioni na nusu, fursa gani niitumie niipate milioni na nusu? Na ukifikiria unasema, hivi kwa nini sikujua hili jambo, mbona ningeweza nikafanya? You see, kwa hiyo hii taaluma inakupa fursa ya kupanua mawazo, ya kuwa mvumbuzi, ya kuthubutu kubadilika. Na wakati unabadilika, ujue kubadilika sio kazi rahisi. Ukitetereka, uwe mwema kwa nafsi yako, usijihukumu sana. Wewe na mimi tunaweza tukaonekana ni wakali, lakini wewe na mimi ni wakali kwa nafsi zetu kuliko tulivyokuwa wakali kwa watu wengine. Ukijifyonza manake nini? Nafsi inasikiliza.
Yeah.
Na nafsi inaposikiliza, ujue kuna kitu kinaitwa subconscious. Subconscious ni ile akili aliyotupa Mwenyezi Mungu ambayo ndio inaendesha, ni automatic, inaendesha kupumua, inaendesha moyo, inasukuma damu, kila kitu, yani huna haja ya uko kwenye automatic. Lakini ujue kila unavyolifanya ile nafsi inasikiliza. Huyu bwana akikasirika huwa anafanya hivi, inachukua notes. Kwa hiyo siku nyingine ukikasirika inaanza kusema ala, nafsi yetu haijafurahi. Kacha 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 kacha, kompyuta inapiga hesabu, inakupa jibu. Unajikuta umeshalipuka kama ulivyolipuka jana. Haijui kwamba imefanya vibaya, inajua inakulinda.
Yeah.
Sasa hiyo subconscious ni vizuri tukaelewa tunayo, na ni sababu mojawapo ambayo tafakari mchakato ni muhimu, kwa sababu inakusaidia kuifundisha ile subconscious mind kwamba hapa tuko vizuri. You know, unaanza kubadilisha ule mfumo. Tunabadilika sisi. Hivi unajua wanasema katika miezi 12 wewe na mimi kila kitu, mifupa, damu, nini, tumebadilika na yani 98% ni wapya. Cells ni mpya. Kwa nini tunazeeka?
Mama, umezungumza vitu vya msingi sana. Najua watu wengi watakuwa na interest kubwa sana ya kutaka kujua, okay, nanufaikaje na haya mazuri ambayo Maadili Leadership Solutions wanatoa. Hizi kozi na mafunzo haya watu wana access vipi?
Asante sana. Kwenye kuweza kupata kozi za maadili kuna njia mbili.
Okay.
Moja ni kutembelea tovuti yetu. Tovuti yetu inaitwa Maadili Leadership kama neno moja. Kwa hiyo mtu akitaka kufika anasema nani www.maadilileadership kama neno moja .co.tz.
Okay.
Unafika pale Utaona itakuelekeza. Kuna unaweza ukapakua dodoso lile ambalo Mind Body Type liko kwenye website.
Liko pale ulikuwa unalisema. Sawa.
Kinaeleza kabisa maadili leadership ni nini, kwa nini tunafanya tunachokifanya, jinsi ambavyo sisi tuna ari ya kuweza kumsaidia mtu abadilike awe kipepeo yani. Kwa mafanikio hayo tunafanyaje, kwa njia zipi, na akesha pakua anaweza akachapisha akajibu yale maswali alafu ananitumia. Maanake kwenye tovuti pia kuna anwani yangu ipo.
Oh, okay.
Na kwa urahisi naweza nikasema hata anaweza kutumia anwani ya barua pepe ambayo ni SS Kimaryo, Kimaryo K, yani RYO, sio Kimario, RYO, kimario.icloud.com Inafika.
Oho. Okay.
Pia anaweza akanitafuta kwa WhatsApp ambayo namba ya simu ni 0742 023 608.
Okay.
Ya 0742 023 608. Kinipelekea ujumbe wa WhatsApp basi naweza nikamrudishia mawasiliano.
Okay.
Lakini simu si shauri sana, maanake mara nyingi nikiwa kwenye shughuli sipokei simu.
Okay.
Hiyo simu naipokea mwenyewe. Yaani sio kwamba nampa mtu, yaani nampa kila mteja, nampa kipaumbele kwamba simu na WhatsApp napokea mwenyewe.
Okay.
Kwa hivyo wanaweza wakanipata kwa hivyo. Ndiyo.
Mimi mama nimefurahi sana, asante sana kwa ukarimu wako na kutualika nyumbani na kutupa historia hiyo muhimu, lakini pia fursa hii ya kujifunza machache kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kuwa na afya nzuri kwa kucontrol akili zetu.
Nashukuru sana na wewe nikupongeze kwa kuwa na udadisi wa kutaka kujua, na natumaini kwamba watakao kusikiliza watafaidika, na mimi niko tayari kutoa huduma.
Naam. Ndio. Okay.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako na pia nakutakia kila laheri kwa hayo unayoyafanya.
Asante sana mama. Na wewe pia nikushukuru kwa kutazama mahojiano haya. Nilikuwa na Mrs. Scholastica Kimaryo ambaye ni founder na CEO wa kampuni sasa hivi ambayo inaitwa Maadili Leadership Solutions. Lakini amefanya kazi Umoja wa Mataifa kwa zaidi ya miaka 30, lakini pia ni mama yake na producer maarufu hapa nchini Tanzania Joachim Kimaryo, waweza kumuita vile vile kama Master J. Frederick Bundala ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi kwa Nchi na Sky. Hadi siku nyingine tena hapa Plus TV. Kwa heri.